Kimebadilika hasa ukitoa Miss Tanzania? Tulisha kuona hapa Tanzania, ulienda Miss World, umerudi. Nini ambacho kimebadilika kwa Miss wetu 2018 2019?
Well, labda nizungumzie in general kwamba Miss World Tanzania, tangu nimekuwa Miss World Tanzania, kwanza kila ninachokifanya kinamata kwenye jamii inayonizunguka. Kwa hiyo inabidi niwe makini ninachokifanya kiwe na impact nzuri kwa watu wanaonizunguka, wajifunze kwangu, wasipate vitu vibaya kutoka kwangu.
Sawa, maisha ya natumaini ulikuwa una maisha ambayo sio maarufu. Na imani baada ya kuwa Miss umeingia kwenye maisha ya umaarufu, hata vitu ambavyo unataka kupost kwenye mitandao kidogo unafikiri unajiangalia kwa namna gani. Kuna namna yote na kukata wewe kuwa na maisha yako fulani hivi, kwa sababu tunategemea kila mtu ana background yake. Labda ulikuwa na kauswahili uswahili fulani hivi, lakini sasa hivi huwezi tena kukaweka kwenye maisha yako na vitu kama hivyo.
Ndio, kama unataka kuwa kweli mfano mzuri, kuna vitu fulani ambavyo inabidi uviache. Au hata kama unafanya vile kimya kimya.
Ni nini hasa ambacho kwenye maisha yako kimepungua baada ya kushika hili taji?
Kama nilivyosema awali, sasa hivi niko makini ninachokisema, hata ninachokizungumza na wewe hapa, nataka niwe makini kusema, sababu kinaweza neno likarudi hapa ikawa tena mambo mengine. Kwa nakuwa makini ninavyozungumza, ninavyo interact na watu wanaonizunguka. Actually in general kile ninachokifanya kama Miss Tanzania, kama Elizabeth, nakuwa makini sana.
Maisha yameendelea, lakini tulipata nafasi ya kuweza kuongea na Miss Mwanza, lakini kwa namna ya kipekee kabisa aliweza kufungua kwake ya moyoni, lakini moja ambalo aliweza kulizungumza ni kuonesha hakufurahishwa na ushindi wako na kuongea kwamba kuna some upendeleo, yani ulipendelewa na vitu vingine kama hivyo. Hebu maliza hili kwa sababu hii ni mara ya kwanza pia unaongea na Wasafi TV na yeye tulifanya naye pia interview.
Hakuna kitu kama hicho. Kila mshiriki wa Miss Tanzania mwaka jana alipewa nafasi ya kuonesha ana nini ndani mwake. Kila mtu alipewa nafasi sawa ya kuonesha kama anaweza kubeba taji la Miss Tanzania. Ilikuwa pale, haikuwa imewekwa kwamba basi la Elizabeth alikuwa hivyo. No, no, no. Kila mtu alipewa uwanja ule ule. Stage ya Miss Tanzania mimi nilipanda na Miss Mwanza. Kila mtu alisimama peke yake. Kila mtu alisimama peke yake na kila mtu alipambana kwa staili yake. Mlikuwepo, mlishuhudia kilichotokea. Sikwenda kubeba taji kwenye mikono yake, no. Kila mtu alipewa iko chance ya kuzungumza kwa nafasi yake na kushawishi majaji na Watanzania wamvotie yeye awe Miss Tanzania. Kwa hiyo, alafu sishangai yeye kuwaza hivyo. Ni hali ya kawaida ya kibinadamu. Hata mimi nilipokosa Miss World kibinadamu tu, lakini kwa sababu siko hivyo, sikwenda na lalamika, oh hakustahili na nini. Kibinadamu unajisikia jamani ingekuwa mimi. Kila mtu anataka, hakuna mtu ambaye anashindana afa kutaka kushindwa. Kila mtu anatamani kushindwa, lakini inategemea wewe unapokea vipi kushindwa. Mimi nimepokea kushindwa kwa ujasiri wote kwamba ni mashindano bwana, sometimes unashinda, sometimes unashindwa. Na mpaka leo niko good friends na huyo Miss World unayemwona huko duniani. Kwa hiyo ni maamuzi yake yeye namna gani anaamua kuichukulia hii hali.
Sawa, una mawasiliano pia na mamiss wengine ambao ulishiriki nao kwenye Miss Tanzania?
Yeah, tuna group pamoja, group ambalo liliundwa wakati tukiwa kambini, bado linaendelea.
Na maisha ya kambini yalikuwa yanaonekana kama wewe na Miss ambaye umetoka kumuongelea hapa hayakuwa mazuri kidogo.
Sina hakika na hilo. Ila kwa mimi sina shida na mtu yoyote, labda yeye.
Sawa. So far kuna gari ambayo ulipewa ambalo unalo, na gari hili lilirushiwa sana maneno kwenye mitandao ya kijamii, na naamini unapita nalo pia mitaani, mitaa tofauti tofauti, ukiwa kwenye shughuli zako tofauti tofauti. Reaction ya watu pia mtaani iko vipi, na ulitumia maneno kwa kiasi gani mpaka sasa hivi ushayazoea?
Kwanza unajua havizoeleki, ila unajikaza tu. Mimi mpaka kesho nikipita, kuna sehemu nikipita na hilo gari, watu wanaongea gari gani, si nini. Lakini ni vitu vya kawaida. Alafu mwisho wa siku hata uongee ugeuke juu chini, mimi ni Miss Tanzania 2018, haiwezi kubadilika. Haijalishi nimepewa gari gani au ni nini. Ile title yenyewe inafungua milango ambayo siwezi kuelezea kwa maneno hivi. Kwa hiyo ni gari ni zawadi, huwezi kumpangia mtu akupe zawadi gani. Na taratibu nzuri za kibinadamu, zawadi ni zawadi tu hata iweje.
Sawa. Mwanzo umekuwa mzuri kwa mama yetu Miss Tanzania wa muda mrefu sana Basila Mwanukuzi kwa kuweza kuisimamia Miss Tanzania mpaka kuweza kwenda. So far unaiona wapi Miss Tanzania miaka mingine ijayo, kwa sababu huu ulikuwa ni mwanzo na yeye pia aliweza kupigwa baadhi ya misumari kutokana na hiki ambacho kiliweza kutokea?
Well, naamini kwamba mwanzo wote ni mgumu, lakini amejitahidi Basila kwa nafasi yake. Tena nimpongeze, sio mchezo kuendesha shindano. Afu kwa wakati ule ambao tulikuwa tunalifufua lilikuwa limefungiwa. Na mimi leo nimekaa hapa nazungumza kama Miss Tanzania kwa sababu yeye alithubutu kwamba akaamua nachukua hili shindano, akatengeneza fursa kwa ajili yangu na warembo wengine. Kwa kwanza nimpongeze Basila kwa kazi yake, na naamini tutafika mbali, pole pole tu tutafika tu.
Okay. Sawa. Kuna watu ambao nje na baada ya kutoka kwenye mashindano wamekuwa wakijishughulisha na shughuli zingine zingine. Labda dada yetu queen wetu anajishughulisha na nini hasa? Watu wengi wamekuwa wakiuliza, wanaona tu gari zikikatisha katisha mtaani huko na nini, hawajaona kitu ambacho umeintroduce kwao, kama kuna project au kama kuna nini.
Well, nilipotoka Miss World, kwa sababu nilirudi kibinadamu nikiwa na niko disappointed kwa sababu nilitegemea kitu kubwa sana Miss World, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilivyorudi Tanzania nilikuwa nataka kujirejesha kwenye hali yangu ya kawaida, na nikaamini kwamba njia rahisi ya kufanya hivyo ni kurudi kwenye mfumo wa kawaida wa mtoto yoyote ama msichana yoyote mwenye umri kama wangu. Nikarudi shuleni nikaichanganya na wenzangu kabisa. Yaani mimi nimerudi uhasibu pale Kurasini kama mwanafunzi yoyote yule. Sikurudi kama celebrity fulani hivyo, wala sikuwa na matarumbeta shuleni. Yaani ni siku nimeamka, nimechukua madaftari yangu, nimeingia mkada. Watu wote wanashangaa obviously. Nimeingia kwenye kipindi tena lecture hall, watu kama 600 hivi. Alafu nimekaa pale katikati yao na mimi naendelea kama kawaida tu, slowly. Na nime catch up, nimeweza ku gain my confidence tena, lakini sijatulia tu kama nasoma tu. Bado nilikuwa naendelea kufanya paperwork kwa ajili ya project yangu, kwa sababu definitely kwa Miss Tanzania nataka nitumikie jamii yangu. Kwa hiyo kuna kitu nakiandaa kwa ajili yao, bado nina muda wangu wa kureign. Watulie tu. Sawagusa yani ile alafu Miss Tanzania sio mwaka huu tu, mpaka nazikwa pale chini ni Miss Tanzania tu. Yani mpaka nazikwa. Kuanzia 2014 mpaka nazikwa mimi ni Miss Tanzania tu. Kwa hiyo nina maisha yangu yote ya kuigusa jamii yangu kwa namna moja ama nyingine.
Sawa, nimalizie swali la mwisho. Nikirudi nyuma kidogo kwenye wakati umeenda kwenye Miss World, vizungu vilikuwa ni vingi sana. Tunaamini ulituwakilisha vizuri sana kwa sababu tunaona Watanzania wengi wakienda kwenye mashindano ya nje wanakuwa wanalalamikiwa kuhusiana na swala la lugha. Ulijitahidi, lakini umerudi Bongo na moja ya malalamiko ambayo yamekuwa mengi kwa watu ambao wamekutana na wewe ni vizungu kuwa vingi sana. Una communicate vipi na nini?
Kwani hapo nazungumza lugha gani sasa?
Unazungumza Kiswahili hapa na mimi kusakana.
Kiswahili, nazungumza Kiswahili.
Hizo complain ukutana nazo.
Nakutana nazo sana. Alafu wala I don't care. Sio shida kwangu. Yaani wewe ongea tu. Yaani huyu unayemwona anazungumza ndio Elizabeth. Mimi nimepelekwa hizi shule za kuzungumza Kizungu nikiwa mdogo. Nimetoka zangu Shinyanga huko, unapelekwa shule unatandikwa fimbo ukizungumza Kiswahili. Unavishwa lile bango hivi. Unafikiri mtoto mdogo kile anachofua sana kuwa nacho. Nimefungiwa boarding, naomba tuzungumze Kizungu tu. Unategemea nikikuwa nitakuwaje? Alafu kwa nini nibadilike kumfurahisha mtu fulani? Yaani hivi unavyoniona ndo real, ndo mimi. Sio kama sijui lugha ya taifa, najua lugha ya taifa na respect. Hata nilipokuwa Miss World nilikuwa nikiwafundisha, nimeona clips kwenye account yangu, nilikuwa ninaongea nawafundisha warembo wa nchi zingine Kiswahili. Naitambua lugha yangu tena naithamini sana. Najua kuwa Miss Tanzania mimi ni balozi wa Kiswahili, lakini siwezi kujicontrol nizungumze full Kiswahili.
Hata wimbo wa taifa unaujua.
Na ujua of course, jamani. Kwani hizi hata private schools tunaimba wimbo wa taifa jamani kwa Kiswahili. Ni lugha tu ambayo ni mazingira fulani hivi ya kukaa sana shuleni sana. Mimi kwa jioni kisomo nasoma soma sana.
Miss Tanzania gani hasa ambao wa miaka ya nyuma kutokea 2010 na ngapi kurudi huko ambaye umekuwa na mawasiliano mara baada ya kurudi kutoka kwenye Miss World, yani kukutafuta kuweza kukupigia au nini?
Tuanze na mkurugenzi mwenyewe Basila ni Miss Tanzania na Julita Kabete. Tulikuwa tukiwasiliana nikiwa Miss World, and my favorite Miss Tanzania, my role model Happiness Millen Magese. Hakuna siku nilifurahi kama siku niko zangu huko na maspace ya Miss World, naona message DM kutoka kwake, bonge la gazeti, afu it's something ya kuencourage kama kijana kiwa kwenye mashindano. Nilifurahi sana.
Nini ambacho kinazidi kumweka kuwa mtu ambaye unamwangalia kama role model wako ukiachilia mbali mamisi wote ambao wamepita Tanzania?
Na napenda siku zote mtu ambaye havumi nyumbani tu, hata huko nje. The fact kwamba yeye ni balozi mzuri wa Tanzania huko nje mpaka leo. Unajua Miss Millen amekuwa Miss siku nyingi.
Mimi niko mtoto, nakumbuka napita natoka shuleni, unasema unafanana na Milly Magese wewe. Simjui hata ni nani at that time, niko mdogo mdogo. Kwa napenda kama mpaka kuanzia muda ule mpaka tunazungumza ameendelea ku maintain, bado ni bonge la supermodel. Au sasa hivi tu bado ana give back to community, ana kampeni yake ya endometriosis, anawatia wanawake moyo ambao wanapitia hali kama hiyo. Kuna tofauti kati ya kuzungumzia jambo ukiwa nje afu wewe mwenyewe unalipitia hilo jambo, maana unaelewa wale wanawake wanajisikia nini. Kwa naamini kama ni mwanamke ambaye anatoa tumaini kwa wanawake wengi ambao wana tatizo kama la kwake. Hivi unajua Diamond is big, eh?
Diamond is everywhere.
Yani nilifuatwa na msichana ananiambia, "I like Diamond. You know my number one? I like that song. That guy is from your country." Na huyo msichana hajui Kizungu. Yaani hapo nimeongea kama alikuwa anakandamiza kandamiza Kizungu, like ana speak French, lakini anamfahamu Diamond. Kwa ile my number one nimesikia nikiwa huko.